Kwa kuwa serikali imeonyesha wazi kwamba wameweka hiyo dawa, lakini tatizo la popo katika maeneo ya Upanga, CVU, Leaders Club, Kinondoni, Oysterbay, Masaki, Msasani Peninsula na maeneo mengine ya ukanda wa Pwani linaongezeka siku hadi siku na kusababisha popo wao mpaka wanavunja vioo vya madirisha kwenye majumba. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kuongeza hiyo tiba ya dawa ili popo hao waweze kupotea na kuwaondolea adha wananchi wa maeneo hayo? Swali la pili, kwa kuwa changamoto inawapata wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam maeneo ya Upanga na mengineyo, pia inawakuta wananchi wa Dodoma kuvamiwa na nyuki katika maeneo mbalimbali na hasa maeneo ya Area D, majengo ya TBA, maeneo ya Makole yote pamoja na maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma, nyuki wanavamia na kuhamahama ovyo ovyo. Je, serikali ina mpango gani wa kuwaondolea wananchi wa jiji la Dodoma adha ya kuvamiwa na nyuki?
Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye swali la msingi, hatua ya kwanza kukabiliana na popo hawa ilikuwa kufanya utafiti wa kujua kiwango cha ukubwa wa tatizo, lakini vile vile aina ya dawa ambazo zinaweza kutumika kuweza kukabiliana na changamoto hii. Utafiti huu umekamilika. Sasa jukumu lililopo mbele yetu ni kuhakikisha kwamba wadau wote wanaohusika na kukabiliana na jambo hili, zikiwepo halmashauri zetu, zinachukua hatua ya kuhakikisha tunasambaza dawa hizi kwa wananchi ili tuweze kukabiliana na tatizo hili. Niombe wadau wote wanaohusika tushirikiane ili tuweze kuondokana na tatizo hili. Kuhusu swali lake la pili la tatizo la uvamizi wa nyuki kwenye mkoa wa Dodoma, nitumie fursa hii Mheshimiwa Spika kuwaagiza wataalamu wetu wa idara ya nyuki kushirikiana na wenzetu wa jiji la Dodoma kufanya tathmini ya haraka kuona ukubwa wa tatizo hili na hatua za haraka za kuangamiza nyuki hao ziweze kuchukuliwa. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, kwa kuongezea majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa upande wa popo tayari tumeshaagiza dawa zingine za majaribio ikiwemo Pepezol, lakini vile vile Super Dichlorvos ambazo zinapatikana Marekani na Kenya, na imeonekana zikitumika dawa hizo ndani ya miezi 2 mpaka 3 basi popo wanaweza wakatoweka. Lakini tutoe rai pia kwa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam pamoja na halmashauri nyinginezo katika maeneo ya miti ya barabarani waweze kununua dawa hizo ili waweze kupiga kwa ajili ya kuweza kufukuza na kudhibiti popo hao. Lakini kwa upande wa nyuki Dodoma, kama ambavyo naibu waziri ameeleza, na kwenyewe pia tutoe rai kwa upande wa halmashauri yetu ya jiji Dodoma kuweza kutenga fedha ili kuweza kununua dawa zaidi pale tutakapokuwa tumepata tathmini ya kuweza kujua ni dawa gani zitaweza kufanya kazi vizuri zaidi katika kudhibiti, basi waweze kununua dawa hizo na kuweza kuzitumia. Lakini vile vile wizara kupitia taasisi yetu ya TAWIRI tutaendelea kushirikiana na wananchi pamoja na taasisi katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti tatizo hili. Tuombe ushirikiano kwa wale wenye makazi pia waweze kununua dawa hizi katika maduka mbalimbali yanayozalisha dawa hizo. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Basi niulize swali dogo la nyongeza. Pamoja na popo mkoa wa Dar es Salaam, lakini kuna tatizo kubwa la kunguru ambao wamekuwa wakitapakaa kila mahali, wanajeruhi watoto na hasa katika fukwe, Mheshimiwa Spika, wamekithiri kule na kuharibu utalii wetu. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha wanadhibiti kunguru hao?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kweli tumekuwa na tatizo la kunguru katika maeneo mbalimbali nchini, na serikali, wizara imekuwa ikifanya jitihada ya kuja na mipango mbalimbali ya kuweza kuondokana na tatizo hili. Changamoto tunayoiona ni kwamba wenzetu kwenye maeneo ya halmashauri zetu wameliacha jambo hili kuwa ni jambo la wizara peke yake. Tunaomba sana wadau wenzetu katika maeneo ya halmashauri kwa kutumia teknolojia zilizoandaliwa na wizara tushirikiane ili kupambana na tatizo hili.
Waheshimiwa wabunge, kabla hatujaendelea, maana naibu waziri ni wa maliasili na utalii. Sasa nikawa nawaza hizi juhudi zote ni za kuua popo, kuua nyuki, kuua kunguru. Sasa tukishawaua wote tutabaki na nini sasa?
Nadhani utafute utaratibu mzuri kama ambavyo tembo wakija tunawatafutia namna ya kwenda. Utafiti ufanyike ili kuweza kuwazuia wasije, lakini tukisema tutaua popo wote, tutaua nyuki wote, asali sasa itatoka wapi? Kwa sababu mwishoni tutapata changamoto, kwa sababu na kunguru nao wana umuhimu wao kama viumbe. Kwa hiyo tukiwaua nao wote kwa sababu ya usumbufu, nadhani tutafute namna bora ya kuwafanya wasilete hayo madhara. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea.